Baada ya tukio la kule pangoni, Muhammad akarudi akiwa anatetemeka kwa hofu, jasho zinamiminika. Akasema, nifunikeni, nifunikeni, nimwagieni maji ya baridi. Khadija, mwanamke ambaye anaijua nafasi yake kwa mume, itabidi aulize, niambie kitu gani kimekupata? Akamwambia, nimepatwa na kadha wa kadha. Nafasi yake kama mwanamke ni kumpa tulizo mumewe. Kweli Khadija akampoza mumewe, akaambia, wallahi hatakufedhehesha Allah, wewe utasaidia wenye shida, utakirimu wageni. Akamtajia mambo chungu mzima yakiwa ni ishara ya kheri kwake. Kisha akamwambia, twende kwa Waraka ambaye ni mtoto wa ammi yake Khadija, mueleze haya, yeye anajua. Muhammad alipofika kwa Waraka akamwambia, huyo ni malaika ambaye alikuwa anashuka kwa Musa. Natamani kipindi hicho watu wako kukutoa, mimi niwe ni kijana. Mtume akauliza, je, watanitoa wao watu wa Maka watanifukuza? Akasema ndiyo, hakuna yoyote aliyekuja na mfano wa haya unaokuja nayo wewe isipokuwa atafanyiwa uadui.